بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل المملوك الذي يؤدي حق الله وحق مواليه. Ni mlango wa 238 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Mlango unazungumzia fadlul mamluki, fadhila na thawabu za mtumwa, alladhi yuaddi haqqa Allahi wa haqqa mawalihi, ambaye anatekeleza haki za Allah juu yake na haki za bwana wake yule anayemmiliki. Chini ya mlango huu kuna hadithi nne takriban. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza ambapo ni sawa na hadithi 1362 au 63 fi baadhi an-nusakh. قال عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن العبد إذا نصح لسيده وأحسن عبادة الله فله أجره مرتين، متفق عليه. Hadithi hii inaipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, innal abda, hakika mtumwa. Al-abdu tunafasiri mja, lakini hapa aliyekusudiwa ni huyo mja ambaye pia ni mtumwa, ni mja wa Allah, lakini yupo anayemiliki pia katika hii dunia, ule umiliki wa kibinadamu. Kwa hiyo innal abda ay almamluk, hakika mtumwa yule mtu anayemilikiwa, awe wa kike au wa kiume. Idha nasaha li sayyidihi, idha nasaha li sayyidihi, atakapokuwa mwema kwa bwana wake. Nasaha li sayyidi bimaana qama bi khidmatihi ala qadri taqatihi wa hasbi istita'atihi. Maana ya nasaha hapa ni kule kusimamia majukumu yake kwa kadri ya uwezo wake. Kwa neno an-nushu limetumika kwa maana hiyo, alqiyamu bilhaqqi alwajib, kutekeleza yale majukumu yanayompasa mtu. Innal abda idha nasaha li sayyidihi, hakika mtumwa mmilikiwa atakapotekeleza wajibu wake kwa bwana wake, wa ahsana ibadat Allah, wa ahsana ibadat Allah, lakini pia akatekeleza ibada ya Allah kwa namna iliyo bora zaidi. Jaa biha mustawfiyatan lilarkani washuruti waladab. Maana ya kufanya vizuri kwenye ibada ya Allah ni kuitekeleza ibada ya Allah kwa kukamilisha nguzo zake, masharti yake na adabu zake. Wa ahsana ibadat Allah, na akafanya vizuri kwenye ibada ya kumwabudu Allah azza wa jalla, akamwabudu Allah kwa namna bora. Bimaana huyu binadamu anayemiliki huyu bwana wake, maula wake, akatekeleza wajibu wake kwake, lakini kwenye ibada za Mola wake pia akafanya vizuri. Falahu ajruhu marratain, huyu atalipwa malipo yake mara mbili. Mara mbili kwa maana gani? Mara ya kwanza ni ule wajibu wake aliyotekeleza kwa bwana wake. Mara ya pili namna nzuri alizofanya ibada kwa ajili ya Mola wake. Ndio mara mbili hizo zinazokusudiwa. Hii ikimaanisha huyu mtumwa kutekeleza wajibu wake kwa bwana wake ni wajibu wake, lakini kadhalika kufanya ibada kwa namna bora kadhalika ni wajibu wake. Kwa hiyo akifanya vizuri sehemu zote mbili hizi, huku analipwa na huku analipwa, falahu ajruhu marratain, basi huyu atapata ujira wake na malipo yake mara mbili. Hadithi hii inatupa faida kadhaa, Lakini miongoni mwa hizo ni uwajibu wa mtumwa kutekeleza majukumu yake kwa yule anayemmiliki. Madamu ni mtumwa, hata kama ni Muislam, hujaachwa huru, unatakiwa utekeleze wajibu wako kwa yule anayekumiliki. Na taban tumeeleza kwenye majalis zilizopita kwamba watumwa hivi sasa wanakaribia kuwa hawapo. Lakini kadhalika miongoni mwa faida za hadithi hii ni namna tunayotakiwa kutekeleza ibada za Allah Azza wa Jalla. Namna tunavyotakiwa kutekeleza ibada za Allah, tunatakiwa tutekeleze ibada hizo kwa namna bora zaidi. Ndio wajibu wetu, namna bora zaidi. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ayyukum ahsanu amala. Kwa hiyo kwenye matendo yetu tunatakiwa tufanye kwa ule ubora zaidi, ndicho kinachotakiwa. Aidha, min alfawaid, miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii ni kwamba mja analipwa kwa kadri anavyofanya. Mja analipwa kwa kadri anavyofanya. Ukimfanyia wema binadamu mwenzako utalipwa, ukimfanyia wema mnyama utalipwa, lakini pia ukifanya wema moja kwa moja mbele ya Allah Azza wa Jalla, Allah hapotezi malipo yako kwenye chochote kile. Ukimwabudu Allah utalipwa ile ibada ya moja kwa moja, lakini kadhalika muamala mzuri unaoamiliana na wengine katika kutekeleza majukumu yako utapata ujira pia mbele ya Allah Azza wa Jalla. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam lil'abdi al-mamluki al-muslih ajrani والذي نفس أبي هريرة بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت وأنا مملوك، متفق عليه. Hadithi hii kadhalika imepokea Imam al-Bukhari na Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, lil'abdi al-mamluki, anapata yule mtu anayemilikiwa, al-muslihi. Al-muslihi kwa maana almuhsin liibadati rabbih, muslih anayefanya vizuri, ikiwa ina maana anayefanya vizuri kwenye ibada ya kumwabudu Mola wake, walqaimu binushi sayyidihi, na anayetekeleza wajibu wake kwa bwana wake, ndiyo maana ya almuslih. Kwa hiyo neno hili almuslih linafasiriwa na hadithi iliyopita, idha nasaha li sayyidihi wa ahsana ibadata Allah. Kwa hiyo alihsan ila sayyid wal ihsan fi alibada ndiyo maana ya alislah. Lilabdi almamluki, anapata mtumwa almuslihi anayetekeleza wajibu wake kwa Mola wake, lakini kadhalika anayetekeleza wajibu wake kwa bwana wake, huyu anapata ajrani, malipo mara mbili. Yameishia hapo maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Alafu akasema Abu Huraira, walladhi nafsu Abi Huraira biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Abu Huraira iko mikononi mwake, na hapa kwa jina la Allah, laula aljihadu fi sabilillah, lau si jihadi katika njia ya Allah, walhajju, na ibada ya kuhiji, wa birru ummi, na kumfanyia wema mama yangu, la ahbabtu an amuta wa ana mamluk, basi ningelipenda kufa nikiwa mimi ninamilikiwa. Yani Abu Huraira anasema inaonekana fadhila za mtumwa ambaye anatekeleza kwa namna nzuri ibada zake na anatekeleza wajibu wake kwa bwana wake ni kubwa sana, kiasi ya kwamba analipwa mara mbili. Mimi ningetamani nife nikiwa mtumwa, lakini kwa sababu tu ya jihad fi sabilillah, sababu ya hija na kumtendea wema mama yangu, ndio maana sikupenda kufa nife nikiwa mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu jihad ukiwa ni mtumwa inahitajia idhni ya bwana wako, kadhalika haji inahitajia idhni ya bwana wako. Kwa hiyo kwa kuwa huko nako kuna fadhila, na nikiwa mtumwa nitakosa uhuru wa kuyafanya hayo isipokuwa kwa idhni ya yule anayenimiliki, ndio maana napenda nibaki hivi hivi nikiwa huru. Tofauti na hivyo, basi ingekuwa mimi kuwa mtumwa ni bora zaidi kwa yale malipo makubwa aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, wa inna mastathna Abu Huraira hadhihi al-ashya. Abu Huraira ametaja hivi vitu: al-jihadu fi sabilillah wal-hajj wa birru al-umm.
Anasema lianna aljihada walhajja, kwa sababu jihadi na hija yushtaratu fihima idhnu sayyid, ni sharti kama mtu anamilikiwa ili aende aidhinishwe na bwana wake. Qala kadhalika birru al-um faqad yahtaju ila idhni sayyid fi ba'dhi wujuhihi, lakini kadhalika kumtendea wema mzazi kunaweza kuhitaji idhni ya yule anayekumiliki wakati mwingine. Labda mzazi wako yuko sehemu unataka kusafiri, ili usafiri lazima bwana wako akupe ruhusa. Qala bikhilafi baqiyati al-ibadat al-badaniyya, na hii ni tofauti na ibada nyingine za kimwili zilizosalia. Haya ni kuonyesha tu kwamba haina maana kuwa mtumwa wa mtu mwingine ni kheri. Hapana, Uislamu umeelekeza uhuru na kuwaacha huru watumwa, lakini hii ni kuonyesha kwamba yule ambaye yuko katika hali hiyo asinyongeke, asihuzunike, kwa sababu akiyatekeleza haya mawili ana malipo makubwa mbele ya Allah Azza wa Jalla. Akitekeleza wajibu wake kwa yule anayemmiliki, lakini pia akamwabudu Allah Azza wa Jalla kwa namna bora, basi atalipwa ujira wake mbele ya Allah Azza wa Jalla marratain, atalipwa mara mbili. Hadithi hii kadhalika faida zake haziachani na hadithi iliyotangulia, kwa sababu zote mbili zinaeleza kwamba mtumwa anayetekeleza wajibu wake kwa bwana wake na akatekeleza ibada za Mola wake kwa namna bora analipwa mara mbili. Kwa hiyo faida ndio hizo hizo takriban. الحديث الثالث قال عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المملوك الذي يحسن عبادة ربه ويؤدي إلى سيده الذي عليه من الحق والنصيحة والطاعة له أجران. رواه البخاري. Hii ni hadithi ya tatu fil bab, sawa na hadithi ya 1364. Hadithi imepokewa na Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala min hadithi Abi Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qais ndio jina lake, maarufu yake ni Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Amesema Mtume alayhi salatu wassalam, al-abdu la al-mamluku alladhi yuhsinu ibadata rabbih, mtumwa ambaye anafanya kwa namna bora ibada za Mola wake, wayuaddi ila sayyidihi alladhi alayhi min alhaq, na anatekeleza yale yanayompasa kwa bwana wake, kwa yule anayemmiliki. Anatekeleza wajibu wake kwa bwana wake anayemmiliki. Mtumwa ambaye ibada anazozifanya kumwabudu Allah azza wa jalla anazifanya kwa namna bora, lakini kadhalika yuaddi ila sayyidihi alladhi alayhi min alhaqi, lakini kadhalika anatekeleza majukumu yake yanayompasa kwa yule anayemmiliki. Wanasiha wataa, yamkini neno an-nasiha limetumika kwa maana ile ile, akawa anatekeleza wajibu wake kwa bwana wake, wataa, na anamtii Mola wake. Lahu ajrani, huyu atapata malipo mara mbili, malipo ya kumwabudu Allah azza wa jalla na malipo kadhalika ya kutekeleza wajibu wake kwa bwana wake. Hadithi hii ya tatu ina maana ile ile ya hadithi mbili zilizotangulia. Tumalizie na hadithi ya mwisho katika mlango. Qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam thalathatun lahum ajrani رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم، والعبد المملوك إذا أدى حق الله وحق مواليه، ورجل كانت له أمانة فأدبها أمة عفوا ورجل كانت له أمة فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران. متفق عليه. Hii ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu wa 238. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abi Huraira wa anhu min hadithi Abi Musa afwan wa anhu ay wa an Abi Musa. Inasimuliwa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari amesema Mtume alayhi salatu wassalam, thalathatun, watu wa aina tatu, lahum ajrani, wote hawa kila mmoja ana malipo mara mbili. Rajulun, wa kwanza ni mtu min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu.
Ahlul kitab ni Mayahudi na Manasara. Hawa ndio waliopewa kitabu kabla ya umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Rajulun min ahli alkitabi, wa kwanza anayelipwa mara mbili ni mtu katika Mayahudi au Manasara, amana binabihi, ambaye alimwamini mtume wake wakati huo, labda alikuwepo wakati wa Nabiullahi Isa au hakuwepo, lakini alipata mafunzo hayo kabla akayamini. Wa amana bi Muhammadin, alafu akamwamini pia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Huyu analipwa mara mbili, imani yake ya kumwamini mtume huyo aliyetangulia, lakini kadhalika imani yake ya kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu kaamini mara mbili na imani zote ni sawa. Maana imani labda ya kumwamini Isa kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni sahihi. Baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, waliokuwa kwenye imani hiyo ya kumwamini Nabiullahi Isa wanatakiwa wahamie kwenye Mtume Muhammad au kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo atalipwa kwa imani zote mbili, lakini yule ambaye anamwamini labda Nabiullahi Isa akatumilizwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamkataa Mtume Muhammad, hata ile imani ya kumwamini Nabiullahi Isa nayo pia inakuwa si sawa, kwa sababu baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, imani zote zilizotangulia zinatakiwa zibatilike, imani iwe ni kumwamini Nabiullahi Muhammad alayhi salatu wassalam. Hata Nabiullahi Isa yeye mwenyewe atakapoteremshwa akhiru zaman pia atamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirudi ndani ya Qur'an katika suratul Qasas, Allah anasema alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idha yutla alayhim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru. Hapa wanazungumziwa ahlul kitab, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun, wale ambao tumewapa kitabu kabla yake wao wanamuamini. Wa idha yutla alaihim, wanaposomewa, qalu, wanasema innahu alhaqqu min rabbina, hakika hii ni haki kutoka kwa Mola wetu. Inna kunna min qablihi muslimin, sisi kabla ya hapa tulikuwa Waislamu. Kwa hiyo tunauendeleza Uislamu, tulikuwa tunamwamini Nabiullahi Isa, sasa amekuja Muhammad, tunamwamini Muhammad. Ulaika, hao walioamini marrataini, yutauna ajrahum marrataini bima sabaru, wanapewa malipo yao mara mbili kwa subra waliojipamba nayo. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza ambao watalipwa mara mbili. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun au nasraniyyun thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa kana min ahli an-nar, au kama qala alayhi salatu wassalam, habari zangu hazitafika kwa yoyote katika umma huu, awe Myahudi au Mnasara, alafu asiniamini, isipokuwa ataadhibiwa au ataingizwa motoni. Kwa maana ile tuliyoeleza, huyo Mnasara ambaye da'wa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam imemfikia, akikubali analipwa mara mbili, akikataa motoni. Bi maana hata imani yake ambayo anaendelea kuishikilia anakuwa ameshikilia batil. Wa pili ni nani anayelipwa marataini? Qala wal abdul mamluku, na ni mja mtumwa, mtu anayemilikiwa. Huyu naye analipwa mara mbili idha adda haqqa Allahi, pale atakapotekeleza haki ya Allah juu yake, bi maana haki ya ibada, wa haqqa mawalihi, lakini pia akatekeleza haki za wale wanaommiliki, kama tulivyoona kwenye hadithi tatu zilizopita. Huyo karudiwa hapa na wengine. Watatu, wa rajulun kanat lahu ama, huyu pia ni mpya kama alivyokuwa wa kwanza. Watatu anayelipwa mara mbili ni mtu ambaye alikuwa ana kijakazi anayemmiliki. Ama ni imraatun mamluka, ni mwanamke anayemilikiwa anaitwa ama. Wa kiume anaitwa abde, wa kike anaitwa ama, lakini wanapotumia neno almamluk anaingia wa kike na wa kiume. Wa rajulun kanat lahu ama, na watatu anayelipwa mara mbili ni mtu ambaye alikuwa na kijakazi, mtumwa wa kike. Faadabaha ay rabbaha ala al-akhlaq al-islamiyya, akamlea kwa maadili ya Kiislamu. Fa ahsana ta'dibaha, na akamlea malezi mazuri masha Allah. Wa'allamaha, na akamfundisha, yani akamfundisha elimu anayohitaji katika dunia yake na akhira yake. Fa ahsana ta'limaha, akamfundisha kwa namna nzuri. Thumma a'taqaha, alafu baada ya hapo Akamwacha huru. Fatazawajaha, alafu akamuoa. Taban kwa yale masharti ya kisheria ikiwa ni pamoja na kumpa mahari. Qala falahu ajran, anasema alayhi salatu wasalam, mtu huyu pia naye atalipwa mara mbili. Malipo ya kwanza ni kule kumlea malezi ya Kiislamu huyo kijakazi, lakini malipo ya pili ni kule kumnusuru kwa ndoa, kwa sababu ni halali yeye kumuoa, hana unasaba naye, hana udugu naye. Kwa sababu inawezekana mara nyingine ukalea alafu kwenye kuoa ikatokea mtu akaenda akaharibiwa kwenye ndoa huko. Lakini huyu madamu ana ruhusa ya kumuoa huyu kijakazi baada ya kumwacha huru kijakazi ambaye alimlea kwa maadili, akamfundisha, akampa elimu na maarifa, hili ni jambo zuri amelifanya, atalipwa na Allah azza wa jalla. Lakini pia akimuoa baada dhalik, pia atakuwa amefanya khairi nyingine, falahu ajran, huyu naye atalipwa mara mbili mbele ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo tunaweza kutaja kwa mukhtasar faida za hadithi nne zote hizi kwa ujumla. Pamoja na kuwa tushatanguliza baadhi ya faida, lakini si vibaya tukarudia kwa ujumla faida zinazohusiana na hadithi zote nne. Miongoni mwa faida ni fadlu al-abd al-mamluk as-salih an-nasih wa mudha'afati ajrihi 'inda Allah tabaraka wa ta'ala litahammulihi ma yadkhulu alayhi min al-mashaqqa fi qiyamihi bi'ibadati rabbih wa ishtighalihi bi khidmati sayyidihi. Fadhila na thawabu za mtumwa ambaye anatekeleza wajibu wake kwa Mola wake kwa kumwabudu, lakini kadhalika anatekeleza wajibu wake kwa yule anayemmiliki kwa kusimamia na kuyafanya yale majukumu yanayomuhusu. Lakini fi hadith aidan muwasat ad-du'afa kal'abid wa man fi ma'nahum wa tatyib khatirihim wa hathihim ala as-sabri ala ma imtuhinu bihi wa an yahtasibu dhalika inda rabbihim tabaraka wa ta'ala. Hadithi hizi zina maliwazo kwa watu madhaifu kama vile watumwa na wale wenye maana hiyo. Zinawaliwaza hizi hadithi pamoja na kuwahimiza juu ya subra kwa huo mtihani wanao aupitia, na wataraji malipo kwa Allah azza wa jalla, watekeleze tu kile kinachowapasa wakati huo. Fi hadithi aidan hathu almuslimina ala alinayati biman fi aydihim min almamalik wa ihsani tarbiyatihim wa ta'limihim ma yanfa'uhum. Hadithi pia inahimiza Waislamu wawajali wale ambao wanawamiliki wako chini ya mikono yao kwa kuwalea vizuri, kuwafunza vizuri yale yanayowanufaisha. Lakini kadhalika hadithi pia inahimiza kuacha huru watumwa pamoja na kuwaliwaza hasa wale wanawake kwa kuwaoa au kuwaozesha. Lakini kadhalika ukija kwenye hadithi mfano ya Abu Huraira inatupa ziada ya faida, wanasema fadlul jihad wal hajj wal hath ala birri alwalidain wa khassa al-um. Hadithi ya Abu Huraira khassa inaonyesha fadhila za jihad, fadhila za hija na himizo juu ya kuwatendea wema wazazi wawili, hasa haswa mama. Lakini ukija kwenye hadithi ya mwisho, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, miongoni mwa faida zilizomo ni hathu ahli alkitabi ala dukhuli fil Islam, himizo kwa ahli alkitab, Mayahudi na Manasara, kuingia kwenye Uislamu, liyakuna lahum fadlu al-imani bi nabiyihim wa fadlu al-imani bi risalati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fayakunu ajruhum mudha'afan. Himizo kwa Mayahudi na Manasara kuingia katika Uislamu ili wapate fadhila za kumwamini mtume wao huyo walianza kumwamini, lakini pia wapate fadhila za kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kwa kufanya hivyo watalipwa maradufu kwa kuongezewa, walipwe kwa imani yao ya awali, lakini kadhalika walipwe kwa imani yao ya pili ya kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Twende kwenye mlango unaofuata kwa sababu una hadithi moja tu, tumalizie majlisi yetu kwa mlango huo. Qala babu fadlu al-ibadati fil harji wa huwa al-ikhtilat wal fitan wa nahwiha. Huu ni mlango wa 239. Babu fadli al-ibadati fil harji, mlango unaozungumzia fadhila za ibada wakati wa fitna. Qala wa huwa, na harji ni al-ikhtilatu wal fitan, ni mambo kuchanganyika na fitna.
Wanahwiha, na mfano wake. Wakati huo, wakati wa heka heka, fitna na mambo kuchanganyika, wakifanya ibada wakati huo fadhila zake ni kubwa sana. Na wakati huo Alimamu Nawawi ndo amefasiri kuwa unaitwa wakati wa alharj, alikhtilat walfitan. Hii ni tafsiri ya Alimamu An-Nawawi. Babu fadli alibadati fil harji, mlango unaozungumza fadhila za kufanya ibada kwenye kipindi cha alharj. Alharj nini? Qala huwa alikhtilatu, ikhtilatu al-umur walfitan wa nahwiha. Na harji maana yake ni mambo kuchanganyika, fitna na mfano wake. Tutakuja kuona maneno ya wanazuoni wengine kuhusiana na neno alharj. Chini ya mlango huu al-Imam an-Nawawi ametaja hadithi moja peke yake. Qala an Ma'qil ibn Yasar radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-ibadatu fil harji ka hijratin ilayya, rawahu Muslim. Hadithi amepokea al-Imam Muslim min hadithi Ma'qil ibn Yasar. Anasema radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, al-ibadatu fil harji, kufanya ibada wakati wa fitna na mambo kuvurugika, kahijratin ilayya, fadhila zake ni kama kufanya hijra kuja kwangu. Tayib, tumesema neno alharju, al-Imam an-Nawawi amelifasiri tafsiri hiyo tuliyoiona hapo, al-ikhtilatu wa al-fitan. Lakini imekuja kwenye kitabu An-Nihaya fi Gharib al-Hadith li Ibn al-Athir alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema an-nihaya yani al-harj, neno al-harj asluhu al-kathratu fi shay wal-ittisa', asili ya neno al-harj ni kitu kuwa kingi na kupanuka. Qala wa fassarahu an-Nawawi bi ikhtilat al-umuri wa kathrati al-fitan wa nahwiha min al-irjafat. Na tafsiri al-Imam an-Nawawi inazingatiwa kwa sababu yeye amefasiri neno al-harji bi ikhtilat al-umur, kwa mambo kuchanganyika, shaghla baghla, wa kathratu al-fitan wa nahwiha min al-irjafat, na kukithiri kwa fitna na mambo mbalimbali yanayotokea ya mfano huo, mambo kuvurugika, huyu anasema hili, huyu anataka hili, huyu anakwenda hivi, huyu anakwenda vile, kiasi ya kwamba hata muda wa watu kufanya ibada haupo. Ni qila alqal, umbea mwingi, maneno mingi, kushughulishwa na vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo wakati huo mtu akifanya ibada fadhila zake ni kubwa, ni mfano wa fadhila za kufanya hijra kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hijra iliyokusudiwa hapa ni alhijra ila almadina hina kanat alhijra ilaiha wajiba. Bwana Mtume anakusudia ni ile hijra ya kutoka Makka au mji mwingine wote kwenda Madina, wakati ambao hiyo hijra ilikuwa ni wajibu. Taban kabla fathu Makka ilikuwa kutoka Makka kwenda Madina ni wajibu. Kabla fathu Makka, Mtume alipohamia Madina, Waislamu ilikuwa inawapasa nao pia kuhamia Madina. Hiyo hijra ilikuwa ni wajib na thawabu zake ni nyingi. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Kwa hiyo Mtume anasema alayhi salatu wasallam, kufanya ibada wakati wa fitna fadhila zake ni kama vile kufanya hijra kuja kwangu Madina, wakati ambao hijra ilikuwa ni wajib. Kwa nini imekuwa kufanya ibada wakati wa fitna fadhila zake ni kama vile kufanya hijra? Kwa sababu wakati wa fitna watu wanashughulishwa na vitu ambavyo si ibada, wanashughulishwa na hizo fitna zenyewe. Kama ni za maneno watanena sana, watasema sana. Kama ni za kufanya baadhi ya mambo watafanya sana mambo ambayo yanatoa kwenye malengo ya ibada. Kwa hiyo wakati huo ambao watu wameshughulishwa na hizo fitna, wewe ukapata muda ukafanya ibada, hakika fadhila ni kubwa mno. Na hivi ndivyo inavyokuwa kila wakati ambao inaonekana binadamu wameshughulishwa na vitu ambavyo si ibada, wewe ukautumia huo muda kwenye ibada, siku zote thawabu zako na fadhila zako zinakuwa ni kubwa. Tumalizie na baadhi ya faida tunazopata fi hadha alhadith. Qala alhathu ala alibadati waliqbali ala Allah ta'ala ayyam alfitan wattirab alumur. Hadithi inahimiza juu ya ibada na kumwelekea Allah azza wa jalla vipindi vya fitna na mambo kuparaganyika. Lianna an-nasa yaghfuluna fi hadhihi alahwal anha illa alqalil, kwa sababu watu wengi wanaghafilika na ibada kwenye misimu hiyo isipokuwa watu wachache mno. Wakati wa fitna watu wengi wameghafilika na ibada. Alafu wakasema alhijratu naw'ani, lakini pia kwenye hijra zimegawanyika sehemu mbili.
Hijratun dhahira, hijra ile ya wazi, kuhama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Hii ni hijra ya wazi. Na hijra ya pili hijratun maanawiya, ni hijra ya kimaana. Hijra ya kimaana ni wasema kuacha mambo yaliyoharamishwa na Allah Azza wa Jalla, kuyafanya yale yaliyoamrishwa. Hii ni hijratun maanawiya, tarkul haram, kuacha mambo ya haram, kuyahama mambo ya haram. Inawezekana kuhama mji mmoja kwenda mji mwingine, hilo haliko kwenye uwezo wako, lakini unaweza kuacha haramu kwenda kwenye halali na yale yaliyoamrishwa na Allah Azza wa Jalla. Na hijra hii alhijra almaanawiya inamhusu kila mmoja kati yetu. Ndio maana tumeona kwenye hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba atakayekimbia kwa ajili ya usalama wa dini yake akazikimbia fitna, huyu hakika atakuwa ndio amefanya hijra kisawasawa. Walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, na aliyehama hasa ni yule aliyehama yale yaliyokatazwa na Allah Azza wa Jalla. Lakini kadhalika katika hadithi fihi alhathu ala iltizami sunnah والتمسك بشرع الله عز وجل تحصنا من الفتن وحفظا من الفساد. Hadithi inahimiza juu ya kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na sheria za Allah kwa ujumla, kwa sababu hapo kuna kinga dhidi ya fitna, lakini kadhalika unapata ulinzi dhidi ya ufisadi au dhidi ya ufisadi na uharibifu mbalimbali. Hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kikubwa kama tulivyotanguliza, hadithi inahimiza kufanya ibada na kumwelekea Allah kile kipindi ambacho wengi wanakuwa wameghafilika. Leo tuishie hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza mlango wa 240, na una hadithi za kutosha kidogo, japo sio nyingi sana, lakini ni hadithi mashaallah 5, 6, 7 hivi. Na mlango huo wa 240 utakuwa ndio mlango wa mwisho kwenye kitabu al-Jihad. Alafu tutaingia sehemu nyingine katika masala mazima yanayohusiana na al-ilmu. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.